Toka pembe zote za dunia, hizi ni taarifa za Radio Urumuri, bila maegemeo, bila mapendeleo.
Hujambo na karibu kwenye taarifa ya habari za leo Jumatano tarehe 13 Mei mwaka 2020. Jina langu ni Fabiani Mwita. Kwanza ni muhtasari wa habari. Victoire Ingabire, mwenyekiti wa chama cha Dalfa Umurinzi, asema kuwa wafuasi wake wananyanyaswa na polisi badala ya kukamata na kuwashtaki wauaji. Rais Pierre Nkurunziza atoa amri ya kukamata na kufunga wote watakaothubutu kuvuruga uchaguzi. Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umeonya kuwa nchi ya Tanzania imo katika hatari ya kuwa na maambukizi mengi ya COVID-19 sana sana katika jiji la Dar es Salaam. Marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walifanya mkutano kwa njia ya video, lakini marais wa Tanzania na Burundi hawalisusia. Kampuni ya kutengeneza dawa ya Marekani imesema kuwa imeweka kwenye soko dawa ya COVID-19 tayari kuuza. Habari kamili. Tukianza na habari za Rwanda, Bi Victoire Ingabire anaomba serikali kukamata na kufungulia mashtaka wauaji wa wafuasi wa chama chake cha Dalfa Umurinzi. Akizungumza na Sauti ya Amerika, Bi Ingabire Victoire alisema kwamba polisi walimchukua Bwana Theophile Ntirutwa na mkewe wakawalaza kwenye kituo cha polisi badala ya kusaka na kukamata wahuni waliowavamia na kumuua
Pastor Theoneste Bapfakurera.
ambaye alikuwa akinunua kwenye duka lao. Genge la watu waliojihami kwa vifaa butu ikiwemo marungu, visu, nyundo na bunduki za aina ya bastora walivamia nyumba ya Theophile Ntirutwa na kumuua papo hapo
Pastor Theoneste Bapfakurera.
tarehe 11 Mei mwaka huu na kuondoka baada ya kuwafunga kamba na kuwapiga watu wote waliopata huko. Akizungumza na vyombo vya habari, Theophile Ntirutwa alisema ya kwamba ni yeye aliyekuwa amekuja kuuliwa kwa sababu wauaji walikuja wakiuliza kwake, lakini bahati nzuri alipowaona akajificha kwenye akaunta ya duka lake, na waliyempata ni
Pastor Theoneste Bapfakurera.
ambaye walimuuliza kama yeye ni Theo, akakubali na kisha kumuua papo hapo. Akizungumza na Sauti ya Amerika VOA, Ntirutwa Theophile alisema kwamba ni yeye aliyekuwa analengwa, lakini alinusurika kwa kuwa wauaji hawakumuona, wakamuua Pastor Theoneste wakidhani kuwa ni yeye mwenye boma. Polisi ilithibitisha kufanyika kwa mauaji hayo na wakahakikisha ya kwamba upelelezi umeanza kufanywa mara moja. Na hayo yakijiri leo tarehe 13 Mei mwaka wa 2020, Bi Victoire Ingabire ambaye ni mwenyekiti wa Dalfa Umurinzi pamoja na mwenziwe mwenyekiti na mwasisi wa chama cha PS Imberakuri mwanasheria Bernard Ntaganda walitoa tangazo la kukashifu mauaji yanayofanyiwa wafuasi wa vyama vya upinzani nchini Rwanda. Bernard na Victoire walishtumu polisi ya Rwanda kwa kutowapa haki familia ya Theophile Ntirutwa na wanashtumu serikali kwa kushindwa kuwapa usalama wananchi wa Rwanda kwa njia iliyo sawa, na wakataja kwamba imeonekana kwamba wahalifu wamewazidi polisi nguvu. Victoire na Ntaganda wanaomba nchi wafadhili wa serikali ya Rwanda kuishurutisha serikali ya Rwanda kuzingatia usalama wa wananchi. Burundi. Rais Pierre Nkurunziza wa Burundi ameonya kuchukulia hatua kali kwa watu watakao Sababisha ghasia wakati wa uchaguzi. Ikiwa zimebakia siku 7 tu kabla ya uchaguzi, kampeni zimechacha nchini Burundi, huku kila kambi ya mgombea akiimarisha juhudi zake za kusaka nafasi kubwa katika uongozi wa nchi ambayo ni uraisi. Kwa mujibu wa Sauti ya Amerika, Rais Petro Nkurunziza ambaye hajaachwa nyuma katika kumpigia debe Evariste Ndayishimiye, mgombea kiti cha urais kwa tikiti ya chama cha CNDD-FDD, alisema kuwa serikali imetoa amri na uwezo kwa maafisa wa usalama ili kuzuia kwa njia zote watakaojaribu kufanya vurugu. Kwa dhana ya kuwa ni wafuasi wake wanaolengwa, Bwana Agathon Rwasa ambaye anagombea kiti cha urais kwa tikiti ya chama cha CNL alionya polisi wa Burundi kwa kuwaonea wafuasi wake, huku akiwashutumu kuegemea upande wa chama tawala cha CNDD FDD. Naye Agathon Rwasa alionya kwamba hawataendelea kutazama tu wakati ambapo wataendelea kunyanyaswa. Tanzania. Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umetangaza kuwa jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania limo katika hatari ya kukumbwa na maambukizi ya COVID-19 kwa kiwango kikubwa. Kutokana na habari za BBC leo, ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umetoa tangazo la onyo la kiafya kwa umma. Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania unasema kwamba janga la korona linaongezeka mno na kwa haraka jijini Dar es Salaam, ambao ni mji mkuu wa kibiashara nchini Tanzania na sehemu nyingine za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali ya Tanzania haijasema lolote kuhusu tangazo hilo la ubalozi wa Marekani. Tanzania haijatoa amri kali za kuzuia kuenea kwa COVID-19, lakini inahimiza wananchi wake kuzingatia maagizo ya afya na hususan usafi na kuvaa barakoa ili kuzuia kuambukizana. Serikali ya Tanzania iliagiza dawa ya COVID-19 kutoka Madagascar ambayo haijathibitishwa na shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu afya. Tukisalia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki ni kwamba marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waliamua kushirikiana katika vita dhidi ya COVID-19. Katika mkutano wa tarehe 12 Mei mwaka 2020, marais wane wa nchi za EAC kwa sita wakiongozwa na Rais Paul Kagame wa Rwanda ambaye ndiye mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walikutana kwa njia ya video teleconference. Marais Kagame wa Rwanda, Kaguta wa Uganda, Kenyatta wa Kenya na Kiir wa Sudani ya Kusini walikubaliana mambo muhimu yatakayowawezesha au yatakayowezesha eneo zima kuwa salama kutokana na maambukizi ya coronavirus. Miongoni mwa maamuzi waliochukua ni pamoja na kupokezana taarifa mara kwa mara pamoja na kudhibiti maambukizi ya korona kupitia madereva wa malori yanayovuka mipaka pamoja na maamuzi mengine. Marais Magufuli wa Tanzania na Peter Nkurunziza wa Burundi hawakuhudhuria mkutano huo na hakuna sababu zozote zilizowazuia kuhudhuria mkutano huo zilizotangazwa. Marekani. Marekani ilitangaza kuweka kwenye soko dawa ya kutibu coronavirus. Kampuni ya Gilead Sciences iliyotengeneza dawa ya Remdesivir ilitia sahihi kwenye mkataba wa kampuni tano kutoka India na Pakistan. Kwa mujibu wa BBC, mkataba huu wa kibiashara utaziwezesha kampuni hizo za kutengeneza dawa kutengeneza na kuiuza dawa hiyo kwenye nchi zaidi ya 127 kote duniani. Mwezi huu Marekani na Japani zilikubaliana kutumia dawa ya Remdesivir ambayo ilitengenezwa Marekani kwa kutibu COVID-19.
Kampuni za kutengeneza dawa ulimwenguni zimo katika mashindano ya kusaka dawa na chanjo za COVID-19. Lakini kwa sasa shirika la afya ulimwenguni halijathibitisha dawa yoyote ya COVID-19. Marekani inaendelea kuteswa na COVID-19 kwa kiwango kikubwa. Kwa saa 24 zilizopita ilitangazwa kwamba watu 1894 walifariki nchini Marekani na kufikisha vifo vya watu 82,339 kulingana na utafiti wa chuo cha John Hopkins, na kutangaza kuwa watu zaidi ya milioni 1.3 waliambukizwa ugonjwa wa COVID-19 nchini Marekani kote. Naam, mpenzi msikilizaji wa Radio Urumuri, hapo ndipo tunatia nanga kwenye habari zetu za leo, lakini kabla ya kukuaga, ningependa kukumbusha niliyokusomea kimuhtasari. Bi Victoire Ingabire Umuhoza ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Dalfa Umurinzi asema kuwa wafuasi wa chama chake wanahangaishwa na polisi wa Rwanda badala ya kukamata na kuwashtaki wauaji. Rais Pierre Nkurunziza atoa amri ya kukamata na kufunga wote watakaothubutu kuvuruga uchaguzi. Ubalozi wa Marekani nchini Tanzania umeonya kuwa nchi ya Tanzania imo katika hatari ya kuwa na maambukizi mengi ya COVID-19 sana sana katika jiji la Dar es Salaam. Marais wa Jumuiya ya Afrika Mashariki walifanya mkutano kwa njia ya video, lakini rais wa Tanzania na rais wa Burundi hawakuhudhuria. Kampuni ya kutengeneza dawa ya Marekani imesema kuwa imeweka dawa hiyo kwenye soko. Ni dawa ya kutibu COVID-19. Naam, mpenzi msikilizaji, sina la ziada ila tu kukuaga nikikutakia kila laheri. Jina langu ni Fabian Mwita na nakuaga nikikumbusha ya kwamba mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Tuonane kesho.
Umesikiliza taarifa za Radio Urumuri, redio ya mashirika ya umma. Tunakufahamisha yanayojiri kutoka kote ulimwenguni.